Mabondia wote ambao wako Morogoro watapima afya kwa ajili ya kuangalia, na hii inatupa asilimia kadhaa kuelekea kwenye pambano hili kubwa kabisa ambalo linaenda kuweka historia. Tutashuhudia mapambano makali kabisa kati ya Samira akioneshana umwamba na Debora Mwenda, lakini pia tutashuhudia pambano kati ya Jamali Kunoga ambaye anatokea hapa hapa Morogoro, yeye akicheza na bondia kutoka Mbagala anaitwa Mrisho Mzezele. Tutashuhudia pambano kati ya Ramazani Shauri, yeye akioneshana umwamba na Habibu Pengo. Lakini pia tutaona pambano kati ya bondia Karim Mandonga ambaye huku ni nyumbani kwao na bondia kutoka Chanika Mada Maugo. Hili ni pambano kubwa na ni zuri kabisa. Lakini pia tutashuhudia pambano kuu kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka India. Kwa hiyo niwaambie tu mtoko ni mmoja tu siku ya Idi, tujiandae. Ambao wako mbali waangalie kupitia Azam TV, wale ambao tuko karibu tuweze kushuhudia, tuhakikishe kwamba tunalishuhudia pambano hili. Mwaka jana tulifanyika hapa hapa, tuliweka rekodi kubwa kabisa ya mashabiki wengi kuhudhuria. Kwa hiyo naamini ile rekodi itaendelea kuwekwa na safari hii tutashuhudia watu wengi zaidi katika kushuhudia pambano hilo. Mimi niwaambie tu, hatukimbii, hatuogopi, ndio slogan. Tusubiri kuona pambano hilo siku hiyo.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Shekivuri au almaarufu kama Manara Mweusi kutoka Morogoro Professional Boxing Association. Kitu nachoweza kuwaambia, kwanza kabisa napenda kusema wakazi mbalimbali wa mkoa wa Morogoro, viunga vya Morogoro, kwa Skutali, Ngombo, Ngalimila, Malinyi, Kilosa kwa Mpepo, nikiangalia huku Matombo, Mkuyuni na sehemu nyingine zote za Morogoro mjini. Siku ya Eid Pili nawaomba mjitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Hii kitu haijawahi kutokea, lakini tunashukuru Peak Time wameweza kutuletea hichi kitu, pambano kubwa kabisa, na wanamleta bondia kutoka abroad, kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo naamini hili litakuwa ni pambano lenye chachu kubwa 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 sana. Watu mjitokeze kwa wingi, muende mkanunue tiketi zenu mapema, maana tiketi zinaweza zikaisha mkaanza kujazana mlangoni. Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Morogoro nawakaribisha wakazi wote wa mkoa wa Morogoro kuhudhuria katika pambano hili pendwa.
Saa hizi, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa kawaida yangu napenda kusurulia neno kawaida yangu kwa sababu wanasema afya, michezo ni afya. Na mimi leo nimekuja tena kupima afya kwa mabondia wanaocheza tarehe siku ya Eid Pili, ambao kamisheni ya ngumi ya kusimamia walitambua pambano hili ambalo limeandaliwa na Peak Time Media na wadhamini wakuu wakiwa Azam Promotion, wakiwa na mdhamini wa afya mkuu ni Robiwan Farmers. Tunakuja kupima afya. Jana tulikuwa Dar es Salaam kwa mabondia wanaocheza hii Peak Time Media tumewapima, na leo siku ya leo tuko Morogoro.
Tunatarajia matukio mawili tu yalobaki, tukio la kupima uzito na tukio la kupigana siku ya Eid Pili. Kwa mimi nikiwa kama kapteni wa Kingston napenda kutoa shukrani zangu kwa Peak Time, napenda kutoa shukrani zangu kwa Azam kwa kuendelea kusapoti mchezo wa ngumi na Meja Semunyu kwa ujumla wa kuleta mchezo Morogoro. Eh bwana, wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi, msikose kuja Tanzanite. Kuna vitu vikali sana siku hiyo. Si unajua kuna show za kiwatu wazima, kuna show za kiutu uzima, kwa hiyo msikose kufika siku hiyo. Hizo.
Jamali, kuna bato ya Morogoro kwa Morogoro, lakini kuna baadhi ya mabondia ambao watapigana na mabondia wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama mabondia wa Morogoro, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnabakisha heshima yenu ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini pia tu anakwenda kuiwakilisha nchi? Tuambie.
Unapozungumzia mabondia wa Morogoro unazungumzia mabondia ambao wa kiutu uzima. Show zao ni show za kiutu uzima. Hatunaga show ndogo. Sisi kila mchezo kwetu finali. Kwa hiyo mimi cha kuwasisitizia wapenzi wa ngumi wa Tanzania kwa ujumla wafike, kutakuwa na burudani ya kutosha sana. Sio kawaida. Morogoro hatujawahi kujiandaa kitotototo, yani kwa kuchukulia kwamba ni mechi ndogo. Kwetu kila mchezo ni finali. Tumejiandaa vya kutosha, tuko fit sana na wapinzani wetu watathibitisha hilo siku ya fight hizo.
Jamali, kwa kumalizia hapo, tulienda kwa Mrisho. Mrisho alisema umekimbia sana kwenye mechi yake. Safari hii umesaini kupambana naye. Anavyodai wewe njaa ndio imekuponza. Umeona una njaa ndio maana umekubali kucheza naye. Una lipi la kumwambia?
Wanaonijua wanamjua Jamali Kunoga, mimi naamini kwamba Hawawezi kudhani kama mimi naweza nikamkimbia Mrisho. Najua yani kwa show zangu nilizowahi kuonesha, kwa mabondia nilocheza nao, naamini hamna mtu anaweza akadhani mimi nimemkimbia Mrisho. Ni misingi tu na taratibu za mchezo. Si unajua mchezo unahitaji nidhamu, si unajua Kwa hiyo nidhamu ikizingatiwa, wakati sahihi ukifika wa kupigana, tutapigana. Si unajua, na sipigani kwa ajili ya njaa. Napigana kwa ajili napenda sana ngumi. Unajua ngumi ndo maisha yangu. Unajua, kwa hiyo mimi nimkaribishe Mrisho Morogoro. Nimkaribishe sana na ataona utu uzima wangu. Ize.
Kwa maana hiyo Mrisho ndo mwenye njaa,
Pengine yeye ndo mwenye njaa, labda anatamani sana kucheza na mimi hivi na kila kitu. Ila mimi niseme moja tu, nimkaribishe kwenye show ya kiutu uzima. Ize.
anaonekana kama anakuweza sana.
Show ya kiutu uzima atakuja kuiona. Ize. Wewe amini, yani ni show ya kiutu uzima. Yaani ukizungumzia Jamali Kunoga sio kitu cha kawaida mzee wangu. Ize, tukutane hiyo siku.
Mchezo wote ni afya ni bora kuliko kila kitu, afya ni kila kitu. Kwa hiyo mimi naambia washabiki waje kwa wingi ndani ya Tanzanite, waje waangalie vitasa. Maana mimi mchapeni sina ufagio. Mchapeni mimi nilishangatwa na nyuki, ushanisoma. Kwa hiyo sasa raundi hii mimi sina ufagio. Mimi yoyote anayepita mbele namfagia. Ya, nilikabidhiwa shamba nikacheka na nyani. Kwa sasa safari hii nina gobole, hata akipita panzi mimi naua. Kwa hiyo mimi mashabiki naambia kabisa waje kwa wingi ndani ya Tanzanite. Kama ni tiketi wachukue kwa wingi, zisije zikaisha wakaja wakajazana mlangoni. Mimi mchapeni kaba kaba, ulimwengu wa biashara, sina ufagio. Ya.